Hiyo ilikuwa ni alfajiri fulani hivi katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo jijini Dar es Salaam, mitaa ya Mbweni kule ndiko ambako imepigwa mbungi moja safi, Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania. Alafu guess what, kuna kitu ambacho amekiandika JKT Tanzania, ndio maana hata headline ya story hii inaweza ikawa imekushangaza kidogo. JKT wamekanaje matokeo ya mchezo ambao wamecheza, wakati Simba Sports Club nao pia wametoa taarifa kwamba wamecheza nao. Nitakuja nikuonyesha namna gani ambavyo wameakana hawa watu bwana, kuna muda huo wanajua kutufurahisha kweli kweli. Basi karibu ndani ya Data Sports. Jina langu ni Florence Renatus Florence, mwenzangu ni Hasani Sadamu au Sadamu Hasani. Karibu. Iko sahihi?
Yes, iko sahihi, uko sahihi ndio.
Iko sahihi? Akianza mzee afu kafuata sio mbaya.
Sio mbaya. Yes.
Walioenda chuo kikuu, walioenda chuo kikuu wanajua.
Au yote ya kwangu.
Huwa linaanza jina la babu yako.
La tatu lile.
Linaanza la tatu, afu linakuja la katikati, afu ndo linafuata la kwako.
Linakuja la katikati, alafu ndo linakuja la kwako. Ndio.
Kwa hiyo nilipofika chuo kikuu mimi mwenyewe nilishangaa sana kukuta ni madam alafu ana jina la kiume. Yaani anaanza na jina la kiume alafu ni madam. Hii ikawa inanichanganya kidogo.
Ni baada unashtuka ndio.
Baada ya kujifunza ndio hivyo nikajundua. Kwa hiyo hata ukiniita Renatus Florence sio mbaya. Ila kwanza kabisa lazima nikukumbushe kuhusiana na ruta safi za Yasi kwa takriban shilingi 105,000 tu unajipatia kutoka hapa Data Sports. Router hizi zina uwezo wa kuconnect device zaidi ya 30, lakini pia zina betri ambalo linadumu kwa muda mrefu mara baada ya wewe kuiweka katika moto. Lakini kingine kizuri ni kwamba inakuja na ofa ya mwezi mzima bure, na jambo lingine la muhimu ni kuwa kasi yake haiwezi kuelezeka, ni kama umeme ukirudi pwa pwa, umemaliza. Karibu ndani ya Data Sports. Kwa vizuri, mambo yanaenda
Niko vizuri. Ah, mambo yanaenda. Kuna kitu kimoja nitaka nishare na mtazamaji wa Data Sports.
Sawa sawa.
Kilitokea jana Angola katika mchezo wa Angola na Argentina.
Angola na Argentina.
Ndio. Yes, ilikuwa dakika ya 76 Rio la Pulga Messi alienda kupiga kona kule. Wakati anaenda kupiga kona, wakati anaenda kurudi ile sasa ndo ana move kwenda kushuti mpira, bahati mbaya akateleza kwenye zile nyasi kwa pembeni zile akashtuka, akarudi nyuma. Kwa hiyo kuna ujumbe hapa tumejifunza, viwanja vya Afrika vinatakiwa viboreshwe.
Sawa. Okay.
Hilo ndo la muhimu sana kwa sababu kama Messi mwenyewe anaenda kupiga penati kiwanja nini kona, yes, akashtuka ile anakuja kupiga kama kiatu hivi ikabaki chini, sio ilibaki kama kwenye kiatu, akainua ngozi, nafikiri ni yale makapeti ya uwanjani yale.
Apiga kona penalty. Kona, yes.
Kwa hiyo Afrika tunabidi tutengeneze viwanja.
Tanzania tunavyo lakini viwanja. Nadhani ni sasa hivi hadi KMC ina mwanga bwana.
Ina mwanga ndio. Yes.
Labda tukimchukua tukampeleka Manungu kule, Messi angejuta, asingetamani tena kuja Tanzania. Bana, nimeanza kumwambia mtazamaji wa Data Sports ya kwamba leo Simba Sports Club mapema mnyama kuridhika.
No. Ndio. Yes. Kauli yake aliyoitumia akuridhika na ushindi aliopata wa ligi kuu ya JKT Tanzania.
Akuridhika mnyama. Aliopata dhidi ya JKT 2-1.
Yes.
Kwanza aliumia kuona JKT anatangulia, halafu yeye ndo anafuata.
Ndio. Yeye ndo anafuata.
Kitu ambacho kilimuumiza sana.
Bado maswali, goli lake lingine alilolifunga Jonathan Sowah nalo bado likawa kwenye maswali.
Ilikaa kwenye utata mwingi sana.
Yes.
Basi tukasema mnyama kwa sababu akuridhika akaamua kwenda pale pale Meja Jenerali Isamuhyo kwenda kukiwasha na JKT Tanzania.
Ndio. Yes. Na uzuri
Lakini watu wanasema ya kwamba umemfunga JKT ambaye Ahmad Ally hayupo. Tupe matokeo.
Yes, matokeo Simba Sports Club ameibuka na ushindi wa goli 6-0. Kipindi cha kwanza kilitamatika wakiwa suluhu hawakufungana magoli. Kipindi cha pili moto uliwaka kipindi cha pili.
Sawa sawa. Okay.
Surprise package ya leo ya Dimitar Pantev ni kumleta Ladack Chasambi kurudi tena uwanjani kwenye ulikuwa ni mchezo wa kirafiki lakini Ladack Chasambi amerudi.
Bwana, ni muda.
Kumbuka mara ya mwisho chini ya kocha aliyeondoka hapa namzungumzia Davis Fadlu, alikuwa ameshataka namna mara mwisho alitaka ampeleke Ladack Chasambi arudi nyuma.
Fadlu Davis. Kucheza kama fullback wa kulia.
Yes, lakini leo mwalimu amerudisha kwenye majukumu yake ya kawaida kama winga kama ilivyo ada.
Yes. Okay, okay.
Kwa hiyo kambani Elie Mpanzu Kibisawala anafunga goli 3, hat-trick ya yes kwenye friend mechi, lakini Jonathan Sowah anafunga goli 2 na Ladack Chasambi mwenyewe aliyeaminiwa amefunga goli.
Maana kapiga hat-trick, okay.
Kwa hiyo matokeo ndio yalikuwa hivyo na mchezo ulikuwa namna hiyo.
Okay.
Wamecheza vizuri, ni maandalizi ya kuendelea kujiandaa na Simba wiki ijayo ya yes Petros
Kwa maana ya game dhidi ya Diagosto.
Diagosto Petros, yes,
Na Simba ametoa taarifa kwamba game itachezwa majira saa 10 kamili za jioni.
ni ada hiyo, ni ada ya Simba, yes, kucheza mida ya saa 10.
Mwangola anatua pale. Ni ada ya Simba. Yes.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, ni maandalizi ya kuelekea hiyo michezo miwili ya klabu bingwa barani Afrika.
Yeah, ambao yes, so manake game kwa sasa hivi Simba hana game nyingine zaidi ya game dhidi ya Diagosto pamoja na Stade Malien ambao ni tarehe 28.
Yes. Yes. Diagosto.
Si ndio?
Yes, ndio hizo mechi mbili.
Yes, game yake ya kwanza anaanza kucheza dhidi ya Diagosto.
Diagosto.
Sasa Kilichonishangaza na ambacho mtazamaji wa Data Sports anatamani akipate ni nini ambacho JKT Tanzania walikiandika mara baada ya mchezo kumalizika, na hapa ndio wakatupa title ya story yetu kwamba JKT wameyakana matokeo na wametoa onyo zito
Naam. ya mchezo kumalizika. Ndio. Ndio. TCRA.
TCRA washughulike na
Ole wako atakaye isambaza ukipewa ujumbe delete.
Bahati nzuri Pako anakuwa anapitisha hapa, kwa hiyo sio mbaya, na mtu na yeye anakuwa anasoma kwamba ndiyo tumecheza mchezo wetu dhidi ya Simba Sports Club na mchezo umetamatika kwa mnyama kutupiga kipigo cha magoli 6-0, lakini matokeo haya kwa mujibu wa sheria za TCRA hayapaswi kusambazwa sehemu yoyote ile.
Yes. Alaon ndio. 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 Ukikutana na huu ujumbe futa, delete kabisa pale mbele amalizia delete, kafuta kabisa.
Futa. Madimini wa JKT Tanzania aliendelea pale ambako alishia admini wa Ruvu Shooting kama unakumbuka, hasa kupitia mtandao wa Twitter ambao kwa sasa hivi inaitwa X.
Yes. Ndio.
Alikuwa na hii tabia, yani chochote ambacho kinaendelea uwanjani yeye anaposti kule kwamba tumepiga shuti moja hatari hapa, golikipa wao nusuru mkono wake moto, ila akawa ameiokoa.
Ndio. Ndio.
Tukiachana na utani huo wa JKT pamoja na kwenda kwa Simba Sports Club, tactically niliwahi kuzungumza kuhusiana na game yoyote ile, ukisikia ni game ya kirafiki hasa kwa timu kubwa ambazo mbele zinakuwa na competition nyingi sana, kwa maana ya tournament zilizoko mbele yao, namaanisha hivyo.
Ndio. Ndio. Alafu ndio.
Kwa ukimwangalia Simba ana game dhidi ya Diagosto, na niliwahi kusema ya kwamba Diagosto hana level hiyo kubwa
Ya kushi
ya kusema anaweza akamshinda Simba. Nimezungumza hivyo kwa sababu ya kufanya comparison.
ndio.
Unajua hata mtu anasema leo nikisema fulani ni bora, utaniuliza swali ni bora
Mbele ya nani?
kwa kigezo gani?
Yes.
Ndio maana kuna siku mtu mmoja aliniambia, "Unajua mimi mwanangu naonekanaga vibaya, yani mimi ni mbaya sana." Sio, unanielewa?
Ndio.
Nikamwambia wewe sio mbaya. Yaani wewe ni mbaya kwa sababu umemuona nani?
Ndio.
Akakosa majibu. Sasa hata nilivyosema Simba Sports Club ni kwa maana ya kusema Diagosto, level yao ya ubora sio hiyo ambayo watu wanatuambia kwamba ni kubwa mno.
Ya ubora.
No, hapana.
Ndio.
Nimezungumza hivyo kwa maana ya kufanya comparison na nani ambaye anaenda kukutana naye, kwa maana ya Simba Sports Club.
Tana Simba Sports. Ndio.
So what I mean is level ya ubora ni timu mbili ambazo hazitofautiani sana, kwamba wanaweza wakabattle fresh na yoyote anaweza akaondoka na matokeo, haijalishi nani ambaye anakuwa kwenye matumizi ya uwanja wa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Si unanielewa?
Nyumbani, ndio.
Kwa hiyo hilo tunapaswa tulizingatie. Lakini ukirudi kwa Dimitar Pantev bado ana muda wa kuendelea kuitengeneza Simba ambayo yeye anahitaji. Unajua kitu kibaya kingine kuhusu coaching ni kwamba haijalishi timu utaikuta sehemu gani, ila wewe as a coach kuna kitu wewe unakitaka, yani cha kwako.
Anahitaji, ndio.
So yani wewe unataka timu yako wewe.
Ndani ya timu
Yani Simba ndio wana timu yao, ila wewe unataka timu yako wewe ambayo unahitaji, sawa?
yenye vitu vyako maalum ulivyoviingizia ndani.
Yenye vitu vyako yes, maalum. Ya, kwa hiyo game dhidi ya JKT Tanzania ilimpa ushindani mkubwa sana, ambao leo hii tunavyozungumza hivi ametamani tena kuona anacheza tena na JKT Tanzania.
Ndio. Ndio. Na JKT.
Ila bali enough ni kwamba kaenda kucheza na JKT Tanzania wakati ambao kocha mkuu Ahmad Ally hayupo.
Yes, Ahmad Ally hayupo, ndio.
Kwa hiyo naamini mipango inaweza ikawa ni tuishi kwenye mfumo ambao Ahmad Ally alitufundisha, lakini Ahmad Ally hakuwepo kwenye kusimamia huo mfumo wake, ndio.
Ana ndio. Ule mfumo wake, yes. Kwa hiyo unajua nayo ni mbaya. Mfano wewe umetengeneza kitu chako, wewe haupo, hata kama unampa mtu mwingine. Hii nayo ni elimu nyingine tunatoa hapa. Hata kama kampuni ni ya kwako au ni biashara ni ya kwako, wewe ndio unajua namna ya kuiendesha.
Yes.
Ukimpa mtu mwingine hatuiendesha vilivyo kama wewe ambavyo ungefanyaje, ungeiendesha. Kwa hiyo ndio hata mwalimu msaidizi alikuwepo, lakini siamini kama ametumia. Ndio mfumo unaweza kuwa ni ule ule wa mwalimu mkuu, lakini namna ya kuapply sasa uwanjani, mwalimu angelikuwepo mwenye mfumo wake, anakwambia fanya hivi fanya hivi, lakini uliko kuwepo kwa kocha msaidizi.
Umenikumbusha hata kwa Cedric Kaze, unakumbuka alivyokuwa na Nabi?
Ndio.
Kaze aliachiwa timu kule Zanzibar, Yanga ikachapika kweli kweli kwa michuano ya Muungano, nakumbuka vizuri sana. Nabi aliomba likizo aende nyumbani kwao.
Naikumbuka. Ndio.
Kaze akapewa timu. So ndio hicho ambacho tunakizungumza kwamba tunarudi kwamba yes, Simba imecheza dhidi ya JKT na ninaamini mpaka Simba imeamua kucheza na JKT ni kwa sababu ya level of competition ambayo JKT alionyesha kwa Simba kwenye game ya kwanza.
Ndio. Ndio kwenye ya game ya ligi kuu.
Kwa mwalimu Dimitar kuna vitu aliviona ni vizuri kutoka kwa JKT, akatamani tena kwenda kubato navyo tena ili kuendelea kuona kile ambacho amekitengeneza kwenye timu yake kimeshafikiwa kwa asilimia ngapi, na madhaifu ambayo mwalimu aliyaona kwenye game dhidi ya JKT yamefanyiwa kazi kwa asilimia ngapi.
Ila endelee kuona. Ndio. Ngapi, ndio. Kwa asilimia ngapi, ndio.
Yes. Kwa hiyo ukiangalia ni game ambayo faida kubwa wanaipata zaidi Simba Sports Club kuliko JKT wenyewe, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yes.
Yaani kama labda JKT kwa sababu anapata muda wa kufanya mechi hizi za kirafiki kwa sababu hana ligi mpaka irudi ni muda kidogo.
Yes.
Kwa hiyo ina maana hii inamsaidia, kuna kitu anaendelea kukiongeza. Wachezaji unajua nao wakilala sana, afu na muda wa pre-season.
Kwa maana ya kufanya tu mazoezi pasipo kupata timu ambayo wanaweza wakakompete nao na kuchallenge fitness yao, ni changamoto kidogo.
Yes, nayo ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi nadhani matokeo ya 6-0 dhidi ya JKT yanaweza yasiwe ndio malengo ya nani?
Ya Dimitar Pantev, ndio.
Ya Dimitar Pantev. Yaani ndivyo ambavyo huwa inakuwa.
Ndio.
Yani target ya kucheza mechi ya kirafiki sio kwamba upate matokeo ya kushinda 4, 5, 6. No. Yani huwa ni game ambayo huwa ipo kwa ajili ya tactical, yani tactical match, kwa maana ya mwalimu kutamani kuendelea kuona kila anachokiweka kwenye timu yake kinaendelea kufanya kazi kwa asilimia ngapi.
Inakusaidia wewe kama mwalimu. Ndio. Asilimia ngapi? Ndio.
So hata kesho usishangae, kwa maana wiki ijayo ukashangaa Simba Sports Club wanaenda kucheza dhidi hata ya KMC, KMC sisi wako hapa.
Anafunga. Ndio.
Kuna timu gani nyingine ipo Dar es Salaam?
Asema Azam naye yuko busy.
Azam hawezi kucheza.
Azam hivi Azam nafikiri naye atakuwa yeye anaanzia ugenini.
Yes, Azam hawezi kucheza na Azam wala Young Africans.
Yes, hawezi kucheza. Ndio.
Labda wakitoka hapo akacheze na KMC, hawezi kurudiana tena na JKT.
Na JKT.
Labda tu waamue tena.
Lakini mbona last time aliweza kurudiana na alicheza na Al Hilal Omdurman, wakacheza mechi ya kwanza na wakarudia mechi ya pili.
Kwa hiyo nayo pia inawezekana.
Ndio.
Kwa hiyo ni issue tu ya kimuundo ndio ambayo naiona hapa, ndio ambayo mwalimu anaendelea kuipambania kwenye klabu hii ya Simba.
Kuendelea kujitengeneza tu. Ndio. Kwenye klabu ndio.
Uzuri mmoja kwa sasa hivi Simba hawana hofu sana. Sijajua ni kwa nini, labda mimi naiona kwangu, lakini naiona Simba ambayo inacheza bila hofu sana, wala pressure nyingi kutoka kwa mashabiki, tofauti na wapinzani wao Young Africans.
Ndio. Nakumbuka msimu uliopita Simba nzima ilikuwa ikicheza mechi yoyote utasikia timu wanajenga timu. Lakini msimu huu bado wanajenga timu, lakini yale maneno ya kujenga timu huyasikii tena mtaani.
Uyasikie. Ndio, uyasikie ndicho ambacho na kizungu.
Sasa sielewi ni kwa sababu tayari wamemwamini mwalimu na wameamini timu.
No. Ndicho ambacho na kizungu kinachofanyika hapa sana ni issue ya progress. Nishai kukwambia hivi,
Ndio.
kuna namna ambavyo unaona maendeleo ya kitu chako unachokifanya.
Ndio.
Inawezekana haujapiga hatua mbili au hatua moja, lakini umepiga hatua 0.25.
Ndio.
Hiyo ni hatua, sawa?
Ndio, ni hatua.
Ukitoka utapiga 0.50, 0.70 ngapi, 90, up to inapatikana moja yenyewe, sawa?
Ndio. Ndio.
Kwa hatua inaweza ikawa ni za haraka au inaweza ikawa ni mdogo mdogo. Ndio maana kuna Mswahili aliyewahi kusema kwamba ukiona unafanya kitu tu kinaenda hivi slow, no.
Ndio.
Just look behind. Kuna kitu ambacho hakipo sawa. Sawa? Ila ukiona unafanya kitu ambacho malengo yako wewe ni kukiona kinafanikiwa kwa kiasi fulani, lakini in and out zimekuwa nyingi sana, ila angalau kuna progress ambayo wewe unaiona.
Unaiona, ndio.
Kwa hiyo kwa Simba ya sasa hivi ni timu ambayo inacheza ikiwa haina pressure kutoka nje ya uwanja.
Ndio.
Moja ya kitu ambacho kinawapa faida sana wachezaji wa Simba. Yaani sasa hivi hamna vidole wala hamna kelele kuhusu klabu ya Simba.
Ya Simba, ndio.
Zilishia kwenye dabi tu ya Kariakoo pale walivyofungwa basi, na pale walivyofungwa bado mashabiki wa Simba walikuwa wanaongea lugha moja kwamba yes, we played good lakini the result wasn't us, right?
Ndio. Tumecheza vizuri. Matokeo hayakuwa upande wetu, ndio.
Yeah, kwa hiyo ni kitu cha kilianzia pale kwenye dabi.
Ndio.
Tumecheza vizuri lakini matokeo hayakuwa ya kwetu.
Ndio.
Imetoka pale wakaingia game ya kwanza wamecheza vizuri, game ya pili ilikuwa dhidi ya Namungo wameshinda. Wametoka hapo kimataifa nako pia wameshinda, right?
Wakaja kimataifa kwenye mechi za preliminary stage zile za mwanzo. Ndio.
Lakini unajua Simba amefuzu hatua ya makundi bila kushinda kwenye uwanja wa nyumbani.
Yes, uwanja wa Benjamin Mkapa, ndio.
Yes. It doesn't matter, lakini si bado yupo, si ameingia hatua ya makundi, lengo si limetimia.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza sasa hivi Simba ni timu ambayo wanacheza lakini no pressure. Yani hawana pressure yoyote ile ambayo unaiona kutoka nje ya uwanja.
Ndio.
Mashabiki wao kwa namna ambavyo siku zinazidi kwenda ni watu ambao imani kuhusu timu yao kufanya vizuri inaongezeka zaidi na zaidi. Labda kwangu mimi ninavyowaza,
Ndio.
toka alivyocheza dhidi ya Young Africans, Simba hajakutana na timu ambayo iko very tough na ikamchallenge to the extent kwamba tuseme da, leo Simba leo kashinda, lakini
Almanusra.
yuko hoi.
Naam, akalalia viatu.
Sawa, labda ile game dhidi ya Gaborone kule Botswana, somehow kuna namna ambavyo ilimletea sana shida Simba.
Ndio.
Lakini Zile ni game za matokeo. Yaani unataka nini?
Ndio. Unataka nini kwa muda ule?
Unaona unahitaji tu matokeo uendelee na mambo yako mengine.
Ndio. Ndio.
Hata alivyokuja Tanzania hapa 1-1 matokeo, unaendelea na mambo yako mengine. Kwa game za Champions League ukiziweka kwenye mfumo wa ushindani ni game ambazo huwa ni game zimekaa kimkakati tu.
Ndio.
Si ndio? Yes.
Mkakati namna utakavyotoka ugenini na kwako basi. Ukishawini ugenini nyumbani unakuwa umemaliza mchezo. Kwa hiyo ina maana Simba alichokifanya kwenye ile mechi ya Gaborone ambayo ilionekana ilikuwa ngumu.
Kwa hiyo ukirudi kutoka sasa kwenye dabi ukiachana hiyo game dhidi ya Gaborone, unakuja kugundua hapa katikati Simba akukutana na tough match, yani ile game ambayo inachezwa mpaka tunasema dakika 90 zinaisha, tunasema do.
Ambayo ngumu. Unaweza kusema mechi moja pekee ilikuwa ni ya JKT, nao ilikuwa ni kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kuelekea mpaka dakika ya 60.
Cha kwanza, yes.
Baada ya Simba tu kurudisha dakika ya 64 kurudi ile bao kurudi, mechi JKT walipotea tena, Simba kautawala mchezo mwanzo mwisho.
Kwa ilikuwa ni swala la mipango, kwa sababu ukiangalia mwalimu alianza na viungo wakabaji wawili afu mmoja akawa ana drop chini, wakati huo viungo washambuliaji wengi kawaacha nje.
La mipango. Yes.
Kwa hiyo mpaka pale unasema yes, Simba anacheza vizuri, lakini kwa sababu muda bado upo, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ligi inazidi kuchanganya.
Inazidi kuwepo, ndo bado mapema.
Ligi inavyozidi kuchanganya timu zinazidi kujiweka vizuri.
Ndio. Vizuri.
Kwa hiyo I hope kuna siku ambayo tutaona Simba kukutana na challenge kubwa sana, alafu tutasema sasa hii ndio Simba ambayo tulikuwa tunahitaji kuiona kwa muda mrefu.
Muda mrefu.
Simba ambayo inaweza kukutana na pressure kubwa sana ya kimchezo kama hii na bado akawa na uhitaji wa kupata matokeo.
Ikaumudu kupata matokeo.
Yaani nazungumzia ile hali mfano ya Simba kuhitaji alama 3.
Ndio.
Sawa. Yani ile Simba anahitaji sasa, anahitaji matokeo ya alama 3. Yani ni hii game no way out, napaswa nishinde. So unaona game dhidi ya JKT No way out.
Ndio.
Napaswa lazima nishinde.
Simba lazima ashinde.
Sitaki ku drop alama, right? Game dhidi ya Gaborone, no way out. Lazima niende. Sasa ile ni ya malengo. Yani lengo lako wewe ni kufuzu kwenda hatua inayofuata. Lakini hii wanatakiwa tu kupata kwanza alama 3, yes.
Matokeo. Ndio. Mfano nilikuwa kuna kitu nilikuwa nakitazama, mashabiki wa Simba kama saizi kama wamepoa hivi, ukijaribu kuwapeleleza hivi kama wameacha kama mashabiki wa Yanga. Umeona hata dabi ingelikuwa Yanga tu mechi dhidi ya Mbeya City kama unakumbuka. Mashabiki ndio walikuwa wa kwanza kutoka mbele kusema hawamtaki mwalimu.
Sawa.
Simba ukiangalia walikuwa chini ya Fadlu, kuna muda hakuwa na matokeo mazuri, lakini wana Simba ukusikia wakilia na kocha kama umewahi kulisikia.
Sawa.
Kwa hiyo kuna kitu kwenye hizi siku za hivi karibuni nazo zitazama, naona kama mashabiki wa Simba wameanza kurudi chini sana sana, siku hizi hawana tena yale maneno maneno ambayo walikuwa wamezoea muda mwingi. Unajua tumezoea hivi vilabu viwili wao wakiamua la kwao hamna wa kulizima.
Sawa.
Lakini sasa unaangalia toka sakata la dabi, umewasikia mashabiki wa Simba. Miongoni mwa mashabiki ambao walikuwa kimya sana ni mashabiki wa Simba.
Sawa.
Njoo nao mpaka wamefungwa mara 6 mfululizo na Yanga. Lakini hujasikia wakireact sana kama ingelikuwa upande wa pili Yanga ndo wanafunga ambavyo walivyokuwa wamefungwa hivi mara 6. Asiamini nchi kama ingekalika.
Ni nani tu? Ni swala la muda. Yani ni kipindi ambacho Simba wanakipitia.
Ndio.
Yanga yeye anaenjoy kupitia hicho kipindi.
Kwa hiyo inaweza kama mashabiki wa Simba wamekubaliana na hali kwamba
Kwa hiyo mfano kama mimi kuna game ambayo naisubiri sana kwa Simba.
ndio.
Game dhidi ya Azam, game dhidi ya Singida Fountain, Singida nani Black Stars na game dhidi ya Yanga Sports Club.
Singida Black Star, ndio. Yanga Sports Club. Hizo mechi tatu.
Yani hapo sasa ndo nataka ni mimi kuna vitu vipya nataka nikavione kwa Simba. So unanielewa?
Simba aliyoko chini ya meneja mkuu ya ushindani, ndio.
Yani sisi tunaweka kwenye level ya ushindani, si ndio? Ukiwa kwenye level ya ushindani hawatofautiani sana.
Kwa hiyo ukimtazama Petros Rwanda huoni kama ni ushindani hasa hiyo wa Simba kwenye mechi ya CAF?
Hapana, ni level ya ushindani.
Ndio.
Sio kwenye nani? Yaani unajua, ngoja nikwambie, ukiwa unamzungumzia Simba kwenye ligi kuu mzungumzie kivyake kabisa.
Ndio.
Ukimzungumzia Simba kwenye Champions League kivyake, yani Simba kwenye Champions League huwa ana mipango yake tu.
Ndio.
So hata game dhidi ya Petro de Luanda, Simba anaweza akashinda moja tu, afu Petro de Luanda akacheza mpira wake wote akaumaliza.
Ndio.
Ila Simba akashinda moja akachukua alama yake kwake amemaliza.
Moja. Kitu nimekikumbuka dhidi ya Bravos de Maquis kama unakumbuka.
Ndivyo ambavyo Simba ilivyo. Kwa hiyo inapofika kwenye swala la ligi kuu unakutana na watu ambao mnashindania kitu kimoja.
Ndio. Kimoja.
Wote mnahitaji kitu kinaitwa alama 3.
Ndani ya mechi 30.
Afu target haiwezi eti Simba afunge goli moja afu arudi defense. No.
Hapana.
Anatakiwa afunge goli moja atafute na lingine ambalo litamfanya kuwa secured.
Ndio.
Right? Sasa inategemea sasa na nini ambacho Dimitar Pantev atafanyaje? Atakifanya. Yaani ukimwangalia ndio kwamba mtofautishe sana Simba wa Champions League na Simba wa ligi kuu. Yaani Simba wa Champions League nyumbani kwake anaweza akafunga goli moja tu na likadumu muda wote na akadefense mwanzo mwisho, mkasema Simba hajacheza vizuri. Ila Simba akatimiza lengo lake, akachukua alama yake moja.
Ndio.
Ila Simba ligi kuu Hawezi kusema nimfunge goli moja Azam alafu sasa nirudi ni defense mpaka game iishe. Ah, haiwezekani. Si ndio?
Ndio.
Yani hawa watu tunajuana nao. Hawa tunamalizana nao, mnamalizana nao vipi? Ndio hapo sasa tunakuja kukaa chini kuangalia vizuri football.
Ukitazama mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT unaendelea kumpa nafasi mwalimu. Kama leo tunaona ingizo jipya la Ladack Chasambi, kila mtu alikuwa anamzungumzia, unajua naye amekaa muda kidogo benchi. Kwa hiyo nafasi nyingine kwa Ladack Chasambi kujitengenezea nafasi chini ya mwalimu Dimitri Pantev, aona anaenda kumtumia sehemu gani. Japokuwa ukiangalia pale mbele pamejaa. Ukitazama vizuri pale mbele pamejaa. Unaona viungo akina Neo Maema, unamuona Musa Abraham, unamuona Jean Charles Ahoua mwenyewe. Kwa hiyo unaona ukiangalia pale nafasi kama ni ugali kwenye sahani, kila mtu anagombania sehemu yake. Sasa ni ashumu wewe utakula kipande chako. Ndio Simba ya sasa chini ya kocha la mikakati.
Yeah, very sure. Bare, nakushukuru Nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na Hassan Sadam. Tumemaliza hivyo. Title yetu inawezekana imekuchanganya sana kwamba JKT Tanzania wameagomea, hawajacheza mechi na Simba. Ndio maana ikaitwa mpira wa miguu ni sanaa, na sisi sanaa tumeiweka hapa ndani ya Data Sports. Mpaka wakati mwingine, mpaka wanasema bye bye.